Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kutoka hapa katika viunga vya Bunge, nje tu ya ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo nimepata fursa ya kukutana na mbunge wa jimbo la Hai, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafue. Mheshimiwa Mafue, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu nzuri sana, namshukuru Mungu. Tunaendelea na shughuli za bunge kama ambavyo unaona. Kwa kweli namshukuru Mungu tu, afya na uzima tena.
Mheshimiwa Mafue, wewe ni miongoni mwa wabunge ambao ukisimama kuchangia basi lazima wabunge wa concentrate, kwa maana mheshimiwa anazungumza nini? Pengine tuambie siri ni nini hasa na namna ambavyo umeliona bunge toka umeingia, hichi kikiwa ni kipindi chako hasa cha kwanza cha bunge.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli anatupa afya na uzima, na kama kuna mazuri yote tunayoyafanya tunafanya kwa sifa na utukufu za yeye mwenyewe. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa namna ambavyo anafanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yake. Utaona tangia amepokea nchi yetu kazi imeendelea, miradi mikubwa inaendelea. Utaangalia bwawa la Mwalimu Nyerere inaendelea, na juzi walikuwa na maonyesho hapa, tumeshuhudia namna kazi inaendelea kule. Madaraja makubwa kama lile la Busisi yanaendelea, daraja la Tanzanite, shughuli kubwa zote zile ambazo zilikuwa zimepangwa kufanywa na serikali ameendelea nazo na kuibua miradi mingi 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 kila maeneo. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Nikijibu swali lako kwamba bunge letu linapewa heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais. Mambo mengi ambayo tunayazungumza kama wabunge, serikali kwa kweli inachukua hatua. Yapo yale magumu kwa sababu za kibajeti na kwa sababu pengine za kisheria na miundo ya katiba yetu na nchi yetu yanachelewa, lakini kwa kiwango kikubwa, kwa wastani tunaweza tukasema kama mbunge kwa kweli nafurahishwa na namna ambavyo serikali inapokea maoni yetu na yanafanyia kazi. Kwa hivyo kwa kipindi hiki ambacho nimekuwa hapa, kwa kweli nimejionea mafanikio makubwa sana, na mimi binafsi mahususi kwa jimbo la Hai yapo mambo mengi sana kama muda wako utaruhusu nitayasema hapa, ambayo nimeyasema bungeni na kweli serikali inafanya. Hata kwenye bajeti hii yapo mengi ambayo nimeiomba serikali yameingizwa kwenye bajeti, na yapo mengi ambayo ukienda site unayaona. Kwa hivyo ninajisikia furaha, ninajisikia amani, ninajisikia ile kiu ya kwangu ya kutamani kuwa mbunge na kufanya kazi kwa niaba ya wenzangu. Kwa kweli matarajio niliyokuwa nayo kwa kiwango kikubwa yanafikiwa, kwa sababu yale ambayo tunayazungumza hapa serikali inachukua na kuyafanyia kazi, na kule site ukienda utaona matokeo yake. Kwa ujumla niseme ninaridhishwa sana kwa mahusiano na namna ambavyo mihimili hii inafanya kazi kwa kuingiliana vizuri, ikiwa inalenga kuleta tija kwa mwananchi na mabadiliko yanaonekana. Nchi yetu tangia tumepata uhuru mwaka 61 mambo yaliyofanyika ni makubwa. Ni rahisi sana kuzungumza haraka haraka kuchukua nchi kama Marekani iliyopata uhuru mwaka 1700 na ukailinganisha na Tanzania iliyopata uhuru mwaka 1961. Mtu anaweza kuzungumza hakuna kilichofanyika kweli, na kwa sababu nchi yetu pia ina uhuru wa watu kuzungumza, lakini ukienda kwenye uhalisia miaka hiyo ilikuwa kutoka hapa Dodoma kufika Mwanza ilikuwa ni shughuli kubwa. Leo unachukua taksi yako, unachukua bajaji, unachukua pikipiki, unawasha, unafika Mwanza, unaenda Geita. Nchi yetu inaunganika, kila kanda zimeunganika. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwetu sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana.
Mheshimiwa Mafue, mmoja kati ya maswali yako ambayo umekuwa ukiliuliza sana kila ukipata nafasi ni kuhusiana na kile kiwanda cha Machine Tools. Hebu niambie pengine sasa hivi hali ikoje, kinafanya?
Kiwanda cha Machine Tools kimesimama muda mrefu. Kama ambavyo nimesema sana bungeni humu. Nimekazania kweli kweli, nikaiomba serikali ifufue kile kiwanda. Serikali ikaahidi kunipa bilioni 1.6. Nikaipambania bilioni 1.6. Nazungumza hapa, naenda wizarani, nazungumza na makatibu wakuu, fedha ile ikaja. Ikafanya matengenezo kwenye kiwanda kile. Kiwanda kikafanywa matengenezo ya miundombinu ya umeme, wakaleta generator mipya, wakaleta mitambo mipya. Ikabaki sasa kuna foundry machine.
Ambayo hiki ni kinu cha kuyeusha chuma. Tayari kimeshafungwa, kimeshafanywa majaribio. Kwa hiyo sasa hivi kiwanda cha Machine Tools kinafanya kazi. Kwa hiyo kazi nilionayo sasa hivi, umesikia bungeni kila mara nazungumza kuhusiana sasa na serikali ituletee wateja, kwa maana ya taasisi za serikali kama vile TANROADS, TARURA ambao wananunua miundombinu ya chuma, ije sasa itoe oda pale. Lakini jambo zuri, Mheshimiwa Rais, umeona majuzi kule Iringa wameanza kulipa fidia ya ule mradi wa Mchuchuma. Kwa maana sasa tutakuwa tuna uwezo wa kupata makaa ya mawe kwa ajili ya kutengeneza na kuunda vyuma, lakini wakati huo huo pia tunatumia vyuma chakavu kuunda vyuma vingine. Kwa hiyo na mimi ninafurahi sana kwamba kiwanda hiki kilikuwa kimelala miaka mingi. Kwa kweli kupitia mimi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wake mwenyewe tumeweza kukifufua. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio chetu. Kiwanda hiki ni muhimu sana, sio kwa jimbo la Hai tu, sio kwa Kilimanjaro tu. Kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools ni kiwanda miongoni mwa viwanda vyenye mashine za aina yake hapa Tanzania. Vipuri vinatengenezwa pale. Lakini sasa hivi nitumia nafasi hii pia kuwakaribisha Watanzania wote kwamba kiwanda kile kinafanya kazi. Ukiwa unahitaji mashine ya kuranda, mashine ya kukoboa, mashine ya kukoboa mpunga, mashine zozote zile ambazo unazihitaji, pamoja na matrela ya kuvutwa na trekta au magari madogo, pembejeo za kila aina, lakini mashine unayotaka wewe ya aina yoyote ya kuongeza thamani mazao inapatikana pale Kilimanjaro Machine Tools ambayo ipo ndani ya jimbo la Hai. Lakini pia ukitaka vipuri mbalimbali vya kuunda, kwa sababu chuma inayeyushwa na unaunda kitu chochote unachokitaka, hata kitu cha mfano ya maiki yako hii pale kinatengenezwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kwetu sisi imekuwa ni fursa sasa, watu wameanza kuajiriwa pale. Kiwanda kitakaposhika sasa kasi ya kupokea wateja wengi, manake wananchi wa jimbo la Hai lakini na Watanzania wengine watapata ajira pale. Halmashauri itakusanya kodi, serikali kupitia NDC itakusanya kodi. Lakini tunaendelea na NDC wanaendelea kupima lile eneo la Kilimanjaro Machine Tools pale kwa ajili ya kupata mji mdogo ambao utachangamsha wale wananchi wanaokaa kata ya Machame Mashariki, Machame Magharibi, Masama, wakishuka hapa ili eneo waweze kupata huduma. Kwa hiyo wako kwenye mchakato na tayari watu wamejitokeza wengi wanaotaka kuwekeza kwenye eneo ile ili mji pale uweze kuchangamka na wananchi waweze kupata mahitaji.
Mheshimiwa Saashisha, sasa hizi hoja ambazo umekuwa ukizizungumza bungeni, tukiangalia pale kwako Hai una uwanja wa kimataifa ule wa KIA, viwanda hivi ambavyo vinatengenezwa, hebu tuambie sasa pengine hali ikoje pale, fursa ambayo ipo pale ambayo sasa vijana wa Tanzania anaweza akaamua nikatoka Dodoma nikaenda Bomang'ombe sasa kwenda kutafuta maisha. Hebu tuambie kidogo fursa ambazo ziko pale sasa hivi.
Kwa kweli kwa upande wa fursa, baada ya kuwa mbunge nilikaa chini nikatengeneza mpango kazi. Ulikuwa wa miaka miwili na nusu. Nikasema miaka hii mitano ya kwangu, miwili na nusu nacheza na miundombinu, ile miezi mitano ile naanza kutengeneza mfumo wa watu kuanza kupata hela mfukoni. Kwa hiyo ndio maana umeona strategically nimeanza na viwanda, nikaja nikazungumza bungeni humu kuhusiana na uwanja wa Kilimanjaro Airport kwamba serikali ikubali kuondoa kodi zile kwa maana ya landing fee na parking fee, ile land ya ndege kushuka na ile kodi ya ndege kutua, vitu ambavyo vimejibiwa kwenye bajeti hii sasa hivi. Lakini nikaiomba serikali uwanja huu uwe mahususi kwa ajili ya kilimo, shughuli za kilimo na mifugo. Serikali ilikubali na ilijibu bungeni humu. Sasa na leo Mheshimiwa Rais amechukua mawazo yale, ndio maana nasema kwa kweli bunge letu nasikiwa. Tumeomba serikali inunue ndege, ndege za mizigo zimeshashuka. Kwa kazi tulionayo ni kuimarisha uwanja wa ndege ule ili ule mfumo wa usafirishaji wa cold room ukamilike. Tayari tuna cold room kubwa pale. Sasa shida inayokuja ni magari ya kubeba, kama ni samaki atoke na ubaridi kwenye cold room, aingie kwenye gari yenye cold room, aende nayo mpaka ifike kwenye ndege ya mizigo. Hiyo chain ikamilike. Sasa uwanja wa ndege huu unakuwaje fursa kwetu? Uwanja wa ndege unakuwa fursa kwa kuwa na kiwanda cha machine tools, kwa kuwa na common use facility ambazo Tanzania zinajengwa mbili na moja inajengwa pale Hai. Common use facility kazi yake ni nini? Ni kufanya sorting mazao, kufanya grading na kufungasha. Maana yake nyanya itatolewa pale kwa Sadala, nyanya itatolewa Mkalama, nyanya itatolewa Kia, itatolewa pale Kalali, italetwa pale kwenye machine tools ambazo kiwanda kinajengwa, itafanywa grading. Nyanya ina ukubwa labda wa gramu 1 au gramu 2 zinawekwa. Nyanya zenye ukubwa wa gramu 2 zinakaa hapa, zinafanywa sorting ya ubora wake.
Hizi za gramu 2 zitafungwa, zitawekwa barcode. Kama kuna chama cha ushirika kimeleta nyanya yake, itaandikwa Mronga SACCOS na barcode yake. Nyanya ile itaitwa hii ni nyanya grade 1. Soko lake liko wapi? Marekani. Tunakuja nyanya grade 2, soko lake wapi? South Africa. Nyanya grade 3, soko lake wapi? Kariakoo. Inafungashwa. Sasa kwa hiyo hapa kuna common use facility inakuja kuwa connected na uwanja wa ndege. Kwa hiyo tunachozungumza hii chain hapa kwa upande wa mazao tu, utaona tayari kuna watu wengi wanaajiriwa humu ndani. Kwa maana yule anayechukua shambani, anayeleta kwa common facility, anaenda kupakia, hii chain yote ni ajira kwa watu, lakini ni mapato kwa serikali. Wakati huo huo, mtu anayekuja kununua bidhaa kwenye Kilimanjaro Machine Tools anapata huduma pale. Hatukuishia hapo, sasa hivi tuko kwenye mazungumzo. Tulipata shida kidogo kwenye uongozi wa ushirika na mdau mmoja ambaye amekubali kuja kuwekeza zao la parachichi. Tukipata kiwanda hiki kikamilika, ni kiwanda cha tatu kingine ambacho kinaenda kuingilia hapa kati. Huyu mdau anayekuja masharti yake kwanza atoe elimu kwa wakulima wa parachichi, asupply mbegu kwa wakulima wa parachichi, asimamie na kutoa pembejeo, anunue parachichi. Na ananunua parachichi hizi za kulima, lakini ananunua parachichi zetu zile za asili. Ili aweze kununua parachichi za asili, manake lazima awe anatengeneza mafuta ya parachichi, jambo ambalo huyu mdau anayetaka kuja amelikubali. Kwa hiyo kama atatengeneza mafuta ya parachichi, manake atanunua parachichi kwa ajili ya matunda, lakini atanunua rejected parachichi. Zile parachichi zilizopasuka atanunua, ile miti ya maparachichi yaliyoko kule Masama, yaliyoko kule Rundugai, ile ya zamani atanunua kwa ajili ya kutengeneza mafuta. Mti mmoja wa parachichi kwa mwaka unazalisha shilingi 400,000. Kwa hiyo mtu akiwa na miti yake pale, yule ambaye analima let's say kwa ukanda wa Kia, Rundugai, Weruweru, Bondeni, huku anakolima ambapo kahawa haijashuka na migomba haijashuka, ataweza kulima parachichi, atalima mboga mboga zake, atalima mahindi, atalima maharage, atalima vanila, atalima soya na vitu vinavyofanana na hivyo. Huku ukanda wa juu atalima kahawa, atalima mgomba, atalima vanila, atalima parachichi. Mtu huyu hawezi kupata shida, pamoja na kwamba ardhi yetu ni ndogo, uchumi wetu utainuka. Atauza parachichi. Utaona niliomba mbegu za migomba humu bungeni, nimeahidiwa na tayari migomba imeshafika site. Wengi mliofuatia vyombo vya habari mmeona wameshaanza kuleta migomba ile mipya niliyoiomba. Ndio maana nasema bunge letu tunasikilizwa. Kwa hiyo hii chain, uwepo wa kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools na viwanda hivi vingine pamoja na kile kiwanda ambacho nakiomba cha machinjio ya kisasa ambayo itajengwa pale Kia. Na mara nyingi kila ninapoomba naomba machinjio ya kisasa Kia, kwa sababu Kia iko karibu na uwanja wa ndege. Lakini eneo la Kia kuna wafugaji wengi wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Tuna kondoo wengi pale. Napohangaika na majosho na maji yawepo ya uhakika, ni kwamba sasa mifugo hii iongezewe thamani, inenepeshwe, iuzwe kwa bei nzuri. Kwa hiyo tutatumia uwanja wa ndege kusafirisha nyama, kusafirisha mazao yetu, kusafirisha bidhaa zetu, kusafirisha parachichi. Lakini utalii, uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Airport unashusha watalii. Nimezungumza juzi bungeni hapo. Sasa hivi malengo yetu ni kufikia 950,000 Disemba, idadi ya watalii wanaokuja. Kwa hiyo watalii wanaposhuka na ndege zile, kwa mfano KLM inashuka zaidi ya mara 6 kwa siku. Na sisi tunaendelea kuwapokea watalii, ni sisi ni wakarimu. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mazingira ya utalii, tuna vivutio vipya. Umesikia nimezungumza wakati nachangia bajeti ya maliasili. Tunachemka, tuna mlima Kilimanjaro ambao wote tunaifahamu. Tuna maporomoko mengi kwenye kila eneo, na sasa tunafikiria na nimeiomba serikali kufungua geti lingine ili watalii wawe wanagawana na kukutana na vivutio vilivyo vingi. Kwa kweli uwanja huu wa ndege tunategemea kuutumia kwa kiwango hicho. Achilia mbali haya niliyozungumza, lakini halmashauri inapokea kodi mbalimbali kutoka kwa Kadiko yenyewe, kutoka kwa wadau wanaofanya na Kadiko pale. Halmashauri yetu inapata makusanyo. Usisahau kwamba tuna viwanda pia vya maua ambao viko chini ya ushirika. Tuna Bondeni pale, tuna wadau mbalimbali ambao wanafanya biashara ya maua. Kwa hiyo kwa kweli uwanja wa ndege huu wa Kilimanjaro ni muhimu sana kwetu na ni eneo muhimu sana sana kwenye ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja tunaoutegemea.
Mheshimiwa Saashisha, hii miundombinu yote ambayo imejengwa inamaanisha nini hasa kwa wananchi wako hasa pale Hai, lakini pia kwa wakazi wa maeneo jirani na jimbo la Hai pengine Watu watataka kulinganisha mwaka 2015 ulimshinda Mheshimiwa Mbowe pale na alikuwa amekaa kwa muda mrefu. Pengine sasa hivi sasa baada ya hii miundombinu na namna ambavyo umeona mpaka sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ni nini tathmini yako hasa?
Lazima tukubali dunia inabadilika na watu wanabadilika. Na moja ya jambo ambalo ninaona ni ombwe kwa wanasiasa wengi bado hawajaamini kwamba Watanzania wamebadilika. Uwepo wa shule hizi za kata, wale watoto wanaosoma kidato cha kwanza mpaka form 4 wameshakuwa wengi mtaani. Hawa vijana wetu maafisa usafirishaji wanaoendesha pikipiki, bodaboda, bajaji, msiwapuuze. Ni Watanzania wenye weledi mkubwa, wana elimu, wamesoma, wamekosa fursa, wameingia kuwa maafisa usafirishaji. Watanzania wengi mnaoona mtaani humu wamekosa ajira, tusiwapuuze, wana uelewa. Uwezo na fikra za Watanzania zimekuwa. Kufikiri kwamba ukiwa mwanasiasa unaweza ukapiga tu maneno wakakupa kura, si kwa Tanzania ya leo. Nataka kusema kwamba Watanzania wanahitaji maendeleo, hawahitaji maneno maneno, kwa sababu walishazoea maneno. Sasa wanataka kuona vitu, uzungumze bungeni, wakienda site uvikute. Leo hapa mimi sitazungumza maneno, nitazungumza vitu kwa kuvitaja. Umeniuliza kuhusu miundombinu, habari ya huko nyuma tulipotokea sihusiki nayo, tumepoteza muda, lakini wananchi wa Hai tarehe 28 wakasema tulishakosea huko nyuma, tuachane nako, tumchague kijana anayefanana na sisi, anayejua shida zetu, aende akatusemee, atuletee maendeleo. Baada ya kunituma nimeleta nini? Umeniuliza kuhusu miundombinu, sasa utachagua. Tuanze na barabara. Barabara zetu zilikuwa chakavu. Sisemi kwamba tumezimaliza kwa 100%, lakini ukilinganisha na huko tulikotoka na maeneo mengine, leo ninavyozungumza sasa hivi tuna barabara 6 zinajengwa kwa kiwango cha lami. Dorcas inaendelea hapa Bomang'ombe ziko 4, mkandarasi yuko site, na Mwenge tarehe 25 unaenda kuzindua barabara hizo site, yani barabara zimewekwa lami. Barabara yenye kilomita 17 kutoka Makoa kwenda Mferejini, mkandarasi yuko site, anachelewesha na ule mlima ulioko pale kwa Mengi, lakini naamini muda si mrefu atamaliza kuvunja, ataendelea na ujenzi wa barabara. Lakini nina ahadi za barabara kubwa, kwa mfano barabara ya kwa Sadala kwenda Lemira, ulisikia huku nimeahidiwa, na bahati nzuri nilikuwa na kikao na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, ameniambia mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mategemeo yangu na pale tutapata lami kilomita zile 15. Tuna barabara ya Longoi Sadala na yenyewe tuna mategemeo. Barabara ya Shirinjoro Mijengweni, lakini barabara ya Lemira. Hizi ni barabara ambazo na zenyewe nina mategemeo nazo. Lakini barabara ambayo tayari imeshakuja mkononi sasa hivi ni barabara muhimu sana. Barabara kutoka Bomang'ombe Chekimaji TPC. Nimepata tayari kilomita 17. Yaani ninavyozungumza nimeshaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo muda si mrefu zitatangazwa na mkandarasi ataanza kazi. Hii barabara ni muhimu kwa sababu ni barabara inaenda kwenye kivutio chetu cha Chemka, ni barabara inaenda kwenye chuo chetu cha Kikuletwa. Pale Kikuletwa Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 37. Chifu, majengo yanajengwa. Yaani kule Hai ni magari yanapishana, mchanga, magreda, manini. Jimbo lile sisimuka. Miradi inatekelezwa. Sasa wananchi wanayaona na hayo ndio mahitaji yao. Wananchi hawahitaji Saashisha pale. Wananchi wanahitaji vituo vya afya. Hawahitaji jina la mtu, hawahitaji umaarufu wa mtu. Wanachotaka ni vitu vionekane viwasaidie. Sasa barabara zinaonekana. Lakini tuna barabara nyingi. Hata hii kuna barabara moja napambana nayo, nimeahidiwa kupata mita kadhaa kutoka pale Kalari kwenda Mronga. Ile barabara ina kilomita 6, lakini tutaanza na mita kadhaa kwa kiwango cha lami. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, tangia jana juzi mkandarasi yuko site, anamwaga vifusi. Kuna barabara ya Sonu ilikuwa inanisumbua na yenyewe imeshamwaga vifusi. Wanaendelea. Tulipata shida ya mvua. Kwa hiyo wakandarasi wengi wakasimama. Kwa sababu jimbo liko bize kila mahali, miradi inaendelea. Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu pia tumejenga madaraja. Liko daraja la pale Kikafu chini, siku hizi wanaliita la Saashisha. Of course imesajiliwa hivyo. Watu walikuwa wanakufa pale. Yaani kutoka Kikafu chini kuja huku Weruweru. Kipindi cha mvua watoto wa shule walikuwa wanakufa pale. Leo kuna daraja la kisasa zuri wameliita Saashisha.
Liko daraja la Ngira, kulikuwa na shida, watu walikuwa hawawezi kutoa mazao upande huu kupeleka Mula, kupeleka kwa Sadala. Leo daraja liko Kisereni. Hili nilienda wakati mfahari kwenye msiba, nikamwambia jamani, hapo tutajenga daraja. Wasema bwana, tushazoea kudanganywa sisi. Nikamwambia mimi sio wa hivyo. Daraja la Kisereni leo linapitika, limeshajengwa na maeneo mengine tunaendelea. Ninafahamu tuna daraja la Shirinjoro Migungani liko na daraja la Weruweru pale na vivuko vingine tunaendelea. Lakini nilikuwa na kikao muhimu sana na meneja wa TARURA na CEO wa TARURA Taifa. Wameniahidi kuniletea fedha kwa ajili ya madaraja kadhaa ikiwemo lile kivuko kile cha Marere pale Weruweru, Kikafu na maeneo mengine. Kwa ujumla niseme tu kwa kweli kwa kipindi hiki kifupi mabadiliko kwenye miundombinu ni makubwa sana na tunaendelea kufanya kazi hiyo. Ukitoka hapo ukitazama miundombinu ya afya na yenyewe ni baraka kubwa. Tarehe 25 Mwenge unakuja kuzindua majengo manne katika hospitali yetu ya wilaya. Nilikuwa napiga kelele humu. Kwa hiyo unaposema bunge letu tunasikilizwa, niliingia humu, mheshimiwa, jamani hospitali yetu ni chakavu, haina walkways. Mpaka mheshimiwa waziri wakati huo Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwa ananitania, mzee wa walkways. Leo walkways zimekuja. Tunajenga jengo la private, mama na mtoto, ward ya wazazi, tunajenga na pharmacy. Hospitali yetu ya wilaya inafanyiwa ukarabati mkubwa. Na ukumbuke sisi tuna hospitali za wilaya zenye hadhi ya wilaya mbili. Tuna kule Mkwarungo. Na kule Mkwarungo hatuachi. Kulikuwa na shida ya utawala, tunazungumza hata juzi hapa nilikuwa na baba askofu Dr. Fredrick Shaw, tunajadili namna ya kuimarisha pale Mkwarungo ili hospitali ya wilaya ifanye vizuri na hospitali ya Machame Hospital ifanye vizuri, wananchi wapate huduma. Sasa kinachobaki ni kuendelea kuwatia moyo wale watumishi. Na tumeongezewa watumishi wengine wanaendelea kuwa kusambazwa kwenye maeneo yetu. Ukishuka kwenye hospitali ya wilaya, vituo vya afya Longoi tumemalizana na x-ray machine imeshafungwa. Check maji kwa maana ya chemka kule tayari tumeshaanza operation. Mkwansira wanaendelea na ujenzi, tunasubiri awamu ya pili. Machame kati tumeshaanza na operation. Kisiki tumefumua tukaijenga upya, na bado umesikia hapa bungeni nimeshaomba vituo vya afya, nimeomba Narumu, nimeomba Masamakati, nimeomba Kia, nimeomba Muungano, maeneo yote yale ambayo hayana vituo vya afya nimeshaomba tayari. Kwa hiyo ninafukuzia kwa makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, mheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, kuwasumbua kuhakikisha nikiwa hapa Dodoma chifu sipumziki. Kazi walionituma wenzangu ni hiyo. Lazima nitangulie mbele kwa uaminifu kuhakikisha vitu vinatokea. Tuhesabu vitu. Hata kesho mimi nikistaafu, nikiachana na kazi, nipite kule Hai nitembee niseme jamani nilikuwaga mbunge, unaona hii lami hapa? Wakati nilikuwa mbunge bwana, unaona hii shule hapa? Wakati nikiwa, hicho ndio kinachonisukuma na kunipa nguvu kwamba niendelee kufanya kazi. Lakini Mungu ametujalia watu wa Hai ni watu waelewa sana. Mimi nawapiga kura watu wema mno, wananiombea. Ukimaliza, kwa mfano leo nimezungumza hapo, sasa hivi nimetoka kuuliza swali kuhusiana na fidia ya Kia. Hapa na message zaidi ya 150. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki baba. Watu wana appreciate na wanakutia moyo. Songa mbele, songa mbele, fanya kazi, tunatambua kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye miundombinu hii ya afya tumefanya hayo. Ukishuka kwenye level ya zahanati kule Narumu tumeshafanya. Tumefanya matengenezo pale Kimashuku, tunaendelea na ujenzi. Pale Shirinjoro tunaendelea na ujenzi, kule Chemka kwenyewe na kwenyewe tumepelekwa milioni 50 50. Lakini pia tuna mpango pale kata ya Uroki kuwa na kituo cha afya. Japo kwenye kanisa la Usoa tayari kuna kituo cha afya kimejengwa cha private. Lakini kule wenzetu Mkwesho na Mkweseko wameanza ujenzi pale kwa maana ya kanisa. Na hili ni vizuri watu wengi wakaelewa. Utoaji wa huduma za afya, kuna sheria inaitwa sheria ya ubia baina ya umma na sekta binafsi, PPP. Hii PPP inatoa fursa kwa taasisi binafsi, taasisi za kidini kuweza kushirikiana na serikali kutoa huduma. Pale mkoa wa Rungwe tunashirikiana na KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Pale Lyamungo tunashirikiana, kule Uswaa tunashirikiana na maeneo mengi tunashirikiana. Na hili jambo ni vizuri wananchi wa jimbo la Hai wakaelewa kwamba kwenye utoaji wa huduma tunapaswa kwenda sambamba. Lengo ni kumhudumia mtu, mwananchi akiumwa apate sehemu ya kupata matibabu. Na ndio maana unaona pale mkoa wa Rungwe serikali inapeleka fedha, pale Lyamungo serikali inapeleka fedha, na maeneo mengine ambayo tunaubia na ushirikiano.
Na tunaendelea kwenye zahanati. Ninajua bado mahitaji ya zahanati ni makubwa. Tunasubiri hela za TASAF kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pale kwenye kata yetu ya Bondeni, kwa sababu Bondeni kulingana na sifa za kitaalamu haiwezi kupata kituo cha afya kwa sababu ipo karibu sana. Ni kama ilivyo Boma Ng'ombe. Boma Ng'ombe pale msikitini tuna zahanati yetu. Kwa hiyo tutaboresha hizi huduma kwa sababu wananchi wa Boma Ng'ombe watahudumiwa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Ukitoka hapo ukahamia kwenye miundombinu ya elimu, hii ndio raha zaidi. Nenda kwenye shule yetu ya Machame. Machame Girls ililetewa milioni 800 ikafanywa ukarabati. Sasa hivi imeongezewa tena milioni 300. Kule Lyamungo tuliletewa milioni 700. Sasa hivi tumeletewa milioni 200. Hizi ni shule kongwe zinaendelea kuimarishwa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na madarasa zisaidie Watanzania. Ukitoka kwenye shule kongwe, shule hizi kubwa za sekondari, anza High Days pale, zimeenda zaidi ya milioni 400 tu pale, zimejenga madarasa na tunaendelea. Changamoto kubwa iliyobaki pale ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kuhusu bweni. Kwa kweli kuna changamoto ya bweni, watoto wetu wanakosa sehemu ya kulala, na mimi mwenyewe nimeenda pale nikaona mazingira sio rafiki, lakini tunaendelea kupambana. Ukitoka hapo mwanzoni tulipata kama milioni 860 tukajenga madarasa, zikaja nyingine 12 12 za maabara, zikaja 30 za maabara. Sasa hivi tumemwagiwa mzigo mwingine wa kutosha tu. Tumepata milioni 300 kwa maana ya kata ya Muungano. Tumepata kule Narumu zimeenda kama 150 kwenye shule za sekondari na msingi. Pale Narumu kulikuwa na shule ya zamani sana, imeshafanywa, imeshatengewa fedha, ujenzi unaendelea. Lakini kubwa tumepata milioni 487 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Harambee. Ile shule inakarabatiwa na ujenzi unaendelea sasa hivi. Maeneo mengi pale kata ya Mnadani tumepata milioni 600 zimejenga shule ya sekondari na watoto wameshaanza kusoma. Kwa kweli fedha tulizopokea kwenye upande wa elimu ni nyingi, ni nyingi kwenye kila eneo. Lakini bado ninasema mahitaji yetu ni makubwa kwa sababu historically shule zetu zilijengwa kuanzia mwaka 1952. Kwa kweli zimekuwa chakavu nyingi. Pamoja na fedha hizi zinazokuja, lakini bado hatujafika mahali kuna shule ambazo zina shida ni chakavu. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Mawaziri, kwa kweli watazame jimbo la Hai kwa jicho lingine. Mnaweza kuona hela zinaenda ni nyingi, ni kweli zinaenda nyingi, lakini mahitaji yamekuwa mengi kwa sababu shule zetu nyingi zimekuwa chakavu na zilijengwa kipindi cha nyuma. Ikumbukwe sisi tuliwahi kujenga hizi shule. Sasa kuwahi kujenga shule si dhambi ya kutufanya tunapo wengine wanapojengewa na sisi tukarudi nyuma tukabaki na magofu, hapana. Lakini haya ni matokeo ya mimi kuzungumza humu bungeni, lakini kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Kumbuke Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Sasa ametutembelea pale mara 7, nimekuwa nikisema. Na wakati alipokuja mara ya mwisho nilimuomba, moja ya mambo manne niliyomuomba Mheshimiwa Rais ilikuwa ni fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule chakavu. Nilimwomba pesa ya soko, nilimwomba pesa ya hospitali ya wilaya, niliomba pesa za skimu, vile vitu vyote, na nilimwomba barabara Boma Ng'ombe, TPC, vyote vimeanza kufanywa majibu. Kwa hiyo sasa hivi moja ya mambo ambayo halijakamilika ni lile la soko la Kwasadala, na ile la soko la Kwasadala kwa kweli wala siwezi kuilaumu serikali, ni sisi wenyewe. Lile eneo la kujenga pale limekuwa hivi, vyama vya ushirika hapa na pale, lakini tunaendelea na litakapokamilika sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya analisimamia, na naamini wakimaliza mambo ya eneo la ujenzi sisi tutasonga mbele kwa maana ya fedha ya serikali ili tuanze kujenga soko hili la kisasa la Kwasadala. Kwa ujumla, kwa upande wa elimu msingi, mabadiliko ni makubwa sana. Tulikuwa na chuo pale Rundugai cha ufundi miaka mingi, nimepiga kelele humu ndani, serikali imenisikia, imeniletea hela, wameshafanya matengenezo. Sasa hivi mmesikia nikiomba chuo cha VETA, serikali imeshasikia, chuo kimeshatangazwa pale Bondeni, kata ya Bondeni tumetenga eka 52, mkandarasi ameshapatikana. Jana nilikuwa na naibu waziri pamoja na katibu mkuu, wameniahidi wiki inayokuja fedha itaingia, ujenzi utaanza kujengwa wa chuo cha VETA pale kata yetu ya Bondeni. Haya ni mafanikio makubwa. Ninafahamu kuna chuo cha muda mrefu kimetelekezwa. Unajua wakati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ananiombea kura, alisema nileteni Saashisha ili kusudi akasafishe. Kwa hiyo na mimi kwa kweli nafanya yale maneno kwa sababu yalizungumzwa na kiongozi, lazima niyaishi, kufanya kazi ya kusafisha, kutoa yale ambayo Tunayaona kwetu yalikuwa ni magugu na kuleta majani ambayo yana rutuba na matunda kwa wananchi wa jimbo la Hai. Kuna kiwanda chini ya SIDO kilijengwa kuanzia mwaka 1974, mimi sijazaliwa. Wakajenga wakafika kwenye linta, kikatelekezwa hapo, na kuna story nyingi ambazo sitaki hata kuzijua, lakini nimeomba serikali na nimeambiwa hapa, mmesikia bungeni kwamba SIDO itakuja itengeneze kile kiwanda. Kwa hiyo na hii nasubiri fedha ya serikali. Hiyo kwenye upande wa elimu tumepeleka hivyo. Fedha ni nyingi, kwa sababu ya muda siwezi kutaja shule zote, lakini kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hali yetu sasa kitaaluma inaimarika sana kwa sababu ya miundombinu. Sijazungumza kule Makeresho, sijazungumza kule Masama Kati, sijazungumza Lemira. Maeneo ni mengi ambayo kwa kweli tumepata fedha kwa ajili ya uwekezaji kwenye miundombinu ya elimu. Ukija kwenye skimu za umwagiliaji pale Mtambo tayari wamesha saini mkataba. Hapa juzi nimeambiwa na mkurugenzi wa umwagiliaji wameshaninunulia mashine 5 za visima kwenye maeneo ambayo visima vilikuwa havijapata mashine vitawekwa, na maeneo ambayo visima havijachimbwa vitachimbwa. Lakini skimu ya Metrom wanaifanyia feasibility study, skimu ya Makeresho wanaifanyia feasibility study, bwawa muhimu sana la Bolutu linafanyiwa feasibility study, skimu ya Longoi A na Longoi B zinafanyiwa study. Kwa ujumla zile skimu 7 ambazo kwangu mimi nilisema ni za kimkakati, skimu kubwa 7 ambazo hizi skimu 7 zitapeleka maji ya umwagiliaji jimbo lote la Hai. Lakini nina skimu ndogo ndogo wanaita mifereji 27. Kwa hiyo ukichukua skimu 7 kubwa na mifereji 27 ya kimkakati, jimbo la Hai zote hizi skimu zikajengwa, hakuna mtu atalia njaa, hakuna mtu atalia maskini. Huku watu wana uhakika wa maji ya kumwagilia. Tayari nimepiga kelele mbegu na Mheshimiwa Bashe mnamuona anasikia na anafanya. Tayari taasisi ya mbegu imeshaletewa fedha. Huku mambo ya mbolea, Mheshimiwa Rais ameshajenga kiwanda cha mbolea hapa Dodoma. Huku taasisi ya umwagiliaji imeshaleta magari ya kuchimba visima. Huku tuna common use facility ya kuongeza thamani mazao yetu. Hivi kwa nini tuwe maskini? Manake utalima, maji yapo, udongo tulishafanya feasibility, tulishafanya tathmini kwa maana ya kupima afya ya udongo. Kwa mbegu zipo, ziwe sahihi, ardhi imepimwa, maji yapo, soko lipo, mashine za kuongeza thamani mazao. Kwa kweli lengo langu sasa ni kukimbizana kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Na uchumi wa mtu mmoja mmoja ukiinuka, uchumi wa taifa utainuka. Formula ya kuinua uchumi na pato la taifa ni kuincrease productivity. The only way ambao unaweza kwenda kuincrease productivity ni kuongeza uzalishaji. Kuongeza uzalishaji kwa sura ya Tanzania, tunaambiwa 65% ya Watanzania wamejiajiri kwenye kilimo. Kwa hiyo hawa 65 tukiwapelekea maji, tukawapelekea mbolea, tukawapelekea mbegu nzuri, hakika uchumi wetu utainuka, uchumi wa mtu mmoja mmoja utainuka. Kwa hiyo hii ni mipango ambayo inanipelekea sasa ninapoingia mwaka wa 3, wa 4 na wa 5, focus yangu inahamia sasa, kwa sababu miundombinu imeimarika kwa kiasi chake. Hatutaacha kuendelea na miundombinu, lakini focus kubwa sasa hivi, kila nikiamka namuomba Mungu, nisaidie Mungu, nipe akili, nipe ufahamu, mpe Mheshimiwa Rais na viongozi wengine kuongoza na kuweza kusaidia wananchi wa Hai wapate hela mfukoni. Kwa kilio changu ni namna gani watu wapate pesa mfukoni. Hii miradi yote inayojengwa ndani ya jimbo la Hai, wananchi wanaajiriwa pale, wanapata fedha. Lakini tukipata kiwanda cha parachichi naamini tutasonga mbele. Lakini tukitoka hapo tutahamia kwenye usimamiaji wa ushirika.
Watu watakuwa na hela.
Ushirika ni pasua kichwa, ni dude, lakini nimeenda nalo. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naona nashinda. Ninajua mashamba yale 17 nitayasimamia vizuri na tutayatumia hayo hayo kurejesha uchumi wa jimbo la Hai. Kwa sababu kazi yangu niliambiwa nenda kasafishe, ni kufufua. Mimi ninafufua. Ushirika ulikuwepo na ushirika ndio umetusomesha. Wazee wetu wakati ule unaenda ukipita kwenye vyama vya ushirika unaona matrekta na nguruma. Tukajenga maofisi makubwa, watu wakasoma. Tunafufua ushirika. Na hili lenyewe kwa kweli si compromise na siogopi kugombana na mtu kwa sababu ya ushirika, kwa sababu najua hii ndio nguzo ya uchumi wetu. Baada ya kukolapsi ushirika, wilaya Hai ikayumba. Sasa heshima nitakao waachia wana Hai ni kuwaachia ushirika ulio madhubuti. Maeneo yetu yameshakuwa madogo. Ile pesa tunaolipwa kwenye uwekezaji kama ni milioni 200, weka mezani, tunaenda Iringa tunanunua eka 300, tunanunua eka 1000. Watu wanalima parachichi kule Iringa, wanakuja kugawania Hai. Hiyo ndio only way ambayo tunaweza tukafanya, tuka maintain uchumi wetu, lakini ardhi ndogo tulionayo Tukatumia maeneo mengine ya nchi yetu ambayo hayajafunguliwa, tukaenda kule tukafanya uwekezaji, lakini hela ikarudi hapa nyumbani na tukaweza kuinua uchumi wetu. Kwa ujumla kwenye maeneo ya miundombinu ni hapo. Labda niguse kidogo kwenye umeme. Umeme wakati naingia tulikuwa na vijiji viwili vilikuwa vimebaki na vitongoji 53, lakini sasa hivi wakandarasi wako site wanaendelea kuondoa changamoto ya umeme, kwa maana ya vile vitongoji vichache ambavyo vimebaki, vichache sana vimebaki kwa ajili ya kumalizia, lakini tuna mradi ya ujazilizo na kwa ajili ya matengenezo, kwa sababu na sisi pia tunamshukuru Mungu tuliwahi kupata umeme mapema. Kwa hiyo miundombinu ile ya nguzo imekuwa chakavu, tunaendelea kupambana nayo. Kwa ujumla kwenye maeneo ya miundombinu hali yetu iko namna hiyo, na tunashukuru Mheshimiwa Rais, nashukuru mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu kwa kweli, kwa namna ambavyo kila nikigonga hodi kwenye ofisi zao, kila nikiingia wananisikiliza na wanafanya. Nawashukuru sana. Nachoweza kusema Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais, ambariki mawaziri wote na viongozi wote kwa namna ambavyo wanatutazama kwa kweli kwa mahususi wake ndani ya jimbo la Hai.
Mheshimiwa Saashisha, pengine sasa uniambie mwaka 2025 tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, pengine ikatokea Mheshimiwa Mbowe naye akachukua fomu ya kugombea nafasi ya ubunge kule Hai. Hebu tupe tathmini yako, itatokea kama ilivyotokea mwaka 2015? Utamshinda?
Mimi sipendi sana kuzungumza haya mambo kwa sababu kazi nilionayo sasa hivi ni kuwaletea wananchi wa Hai maendeleo. Muda ukifika tutayazungumza, lakini nilianza hapa kwa kukuambia tu kwamba haya yote unaosikia nasema kwa uchache, sijagusa mradi mkubwa wa maji. Nimeingia pale kulikuwa hakuna maji Boma Ng'ombe. Nimepambana kwenye kodo, nilikuwa ananitania wewe mzee wa maji wewe. Nikapata mradi bilioni 3.3. Leo wananchi wa jimbo la Hai wana maji ya kujitosheleza kwa sababu ya mradi ule. Hivi wale wananchi waliopata maji pale Boma Ng'ombe, pale Muungano, unawaambiaje? Yaani wewe mpya unayekuja unasema nilikuaga hapa jamani, unajua mimi navaaga suti vizuri, nina miwani nzuri, mimi ni mrefu, babangu alikuwa tajiri sana, mnichague. Kweli? Alafu na mimi nije niseme jamani, mliniona bungeni, nilisema kuhusu maji, maji mnayaona ndio. Nilisema kuhusu barabara fulani mliona, Nilisema kuhusu kisiki mnaiona, Nilisema kuhusu common facility mnaiona, Nimesema kuhusu fidia mnaiona. Hivi kweli kweli kwa akili ya kawaida tu. Kwa akili ya kawaida unadhani wananchi wanaweza kupungukiwa kiwango hicho? Yaani wewe uje useme nini sasa? Kwamba mimi jamani, mimi unajua ni handsome sana, nipeni kura, babangu alikuwa tajiri na mimi mwenyewe nimeshakuwa huko taifa, dunia yote inanijua. So what? Halafu na mimi niseme jamani, hapa kulikuwa na kiwanda machine tools ilikuwa imekufa, leo inanguruma. Alafu unaweza ukashangaa akatokea tu mtu yani bila aibu na yeye akasema ngoja niende. Unaenda kusema nini sasa? Kama sio kuwajaribu wale wananchi, kama sio kuja kufanya vurugu. Mtu mwenye ufahamu na mwenye utashi wa kupenda jamii yake angeweza kusema a, huyu jamaa kwa kazi alizofanya na umri wake na spidi alionayo, acha tumwache amalize hii kazi yake. Kwa heshima kabisa, wakakaa pembeni. Kwa sababu ukija wale watu watakushangaa, mwenzetu wewe vipi? Iwe upande wa huku kwangu, iwe anatokea wapi? Hata wewe mwenyewe tu unayenioje hapa nikikuuliza haya yote ndio yafanya kweli, anakuja mwingine anaeleza nini? Kwamba unataka ukafanye nini sasa huko bungeni? Sasa tunamuona kila siku, na wewe unanioja hapa asubuhi nimeuliza kuhusu fidia. Aya, huyo mwingine anakuja kufanya nini? Kupiga picha hapa. Kwa hiyo ninachokizungumza lazima watu waelewe kwamba watu wamebadilika, Watanzania wanajua mahitaji yao. Na siri pekee ni kufanya kazi. Na mimi ndio maana nasema kazi kazi. Na unikuti kwenye waje hata 2000. Mimi sina tabu, mimi kazi. Na kazi yangu ni kuwauliza jamani, Mungu akinifikisha, kwa sababu kubwa sana. Na sisi binadamu tunazungumza sana, tunaacha nafasi ya Mungu. Mungu akinifikisha pale, na ninamuomba anifikishe pale, ndio wakati utasema. Na mimi hata haya yote ninayofanya sio mimi, ni Mungu. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu, unaweza ukapambana sana na Saashisha, unajisumbua. Pambana kwanza na aliyoko ndani yake. Yaani Mungu wangu aliyoko humu ndani ni mkuu sana. Kwa hiyo kama wewe unaweza vita, anza kupambana kwanza na Mungu ndio mtafute Saashisha. Otherwise utakuwa unajisumbua, kwa sababu mimi nafanya kazi hii kwa uaminifu, ninanyoosha mstari hivi, nahusika na maisha ya watu. Ninavyokutajia hapa, unajua shida ni kwamba watu hata wanaosoma vitabu vya Mungu pengine wakati mwingine wanashindwa kuelewa nafasi ya Yusufu. Yusufu alifacilitate tukawa na Yesu, si ndio? Unaelewa eh?
Ndio wajibu wake aliotengewa. Hapa ninachokifanya mimi, kuna mwananchi alikuwa anatakiwa, anatoka kule Mkalama, anakuja kutibiwa hospitali ya wilaya ya Hai. Hapa katikati barabara ikiwa mbovu, akapata shida akafa njiani. Wewe ambaye ulipaswa kuisemea barabara ile hujaisemea, hiyo dhambi ya kwako. Sasa ukiweza barabara ile imejengwa leo, nafurahi barabara ambayo iliitwa majina ya hovyo sana, na hii barabara Makoa Mfereji ina kelele balaa. Why? Kuna nguvu ya giza ambayo shetani anataka ikae pale, kwa sababu ilishatukanwa ikasemewa vibaya. Kwa hiyo shetani anapambana kweli kweli hii barabara isitokee, lakini na Mungu anapambana naye kwamba lazima ajulikane Mungu yupo. Unaelewa? Na Mungu huwa ana tabia ya kulilia ushuhuda wake pale ambapo wanadamu hawakufikiri kwamba kuna kijana angeibuka akayafanya haya, yameibuka. Kwa hiyo Mungu lazima alinde ushuhuda wake, na watu wanaompenda Mungu lazima ulinde ushuhuda wake. Kwa hiyo barabara Makoa Mferejini inajengwa kiwango cha lami tayari kilomita 17 na 17 nyingine zinakuja. Tunafuta hiyo ya kuitwa iliitwa ya ng'ombe, sijui ilikuwa ile barabara ni ya watu sasa, na inajengwa kwa kiwango cha lami. It's ways wanasema imepandwa migomba, it's ways wanasema sijui mkandarasi kafanyaje, it's ways wanasema mawe yanaibiwa. Vyovyote wanavyosema, kikubwa barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa hivi mkandarasi iko site kilomita 17 na 17 nyingine zinakuja, barabara inafika mpaka pale Two Bridge kwa lami na taa juu.
Mheshimiwa Saashisha, nashukuru sana. Pengine neno lako la mwisho kwa wakati huu la kuambia pengine Watanzania, wanahai na watazamaji wa Mwananchi Digital.
Ninachotaka kuambia Watanzania, tuipende nchi yetu. Tuipende nchi yetu. Lakini pia tuwe focus, tupende kusoma. Tuwaamini viongozi wetu. Tumwamini sana Mheshimiwa Rais. Kumekuwa na tabia ya watu kuamini watu wachache kwa sababu ya umahiri wao kuandika kwenye mitandao, umahiri wao wa kusema. Turudi tuwaamini hawa tuliowashikisha vitabu vitakatifu wakaapa, wanao uwajibiko kwetu spiritually, lakini kisheria, kiutamaduni. Tuwaamini hawa, tuwasikilize hawa, tuwape nafasi ya kufanya kazi. Lakini kubwa ni washauri wa Tanzania wenzangu, tujielekeze kufanya kazi, tufanye kazi, tuelekeze nguvu zetu kufanya kazi. Kila mmoja akiwajibika kwenye eneo lake, nchi itasonga. Tumpe Mheshimiwa Rais nafasi afanye kazi yake, tumuombee, tuwaamini mawaziri wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya walioko kule, kwa ujumla tufanye kazi. Na wito wangu kwa watumishi wa serikali, tumsaidie sana Mheshimiwa Rais atimize malengo yake. Haya anayofanya leo, tunazungumza bilioni 959 zinaelekezwa kwenye kilimo. Tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais atafute hela huko alete, hawezi kwenda kulima yeye, lazima apokee mtu hapa akafanye kazi. Na mwisho, kwa wananchi wa jimbo la Hai, naendelea kuahidi kama ambavyo wananitengeneza kuwa mbunge mzuri, nitaendelea kuwa mbunge mzuri, nitaendelea kusimama kufanya kazi yao. Wakati mwingine walisema huu ni moto wa kifutu, mwaka mmoja wanaona mwaka umeisha, wa pili nitaendelea kuwa Saashisha yule yule, wakati mzuri kuhakikisha wananchi wa jimbo la Hai wananufaika, unakuwa ni wakati mzuri wao, hii miaka 5 iwe mizuri kwao, wapate huduma za kijamii na maisha yao yaweze kubadilika. Na mwisho, tuendelee kuombeana, tuendelee kutakiana heri, tuchape kazi, kazi, kazi ndio msingi wa maisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Saashisha.
Nakushukuru sana.